Habari na karibuni darasani. Leo tutasuka nywele ya uzi kama hii ambayo unaiona. Jambo la kwanza, subscribe channel yetu upate kujifunza mambo mengi mazuri sana hususan katika swala zima hili la urembo. Anza kwa kukata nywele yako, kisha sokota uzi kuanzia upande wa chini. Upande wa chini unaposokota, hakikisha nywele yako inakaza kabisa. Baada ya hapo sasa utaendelea na ile step ambayo inafuata. Upande wa juu hakikisha tu unalegeza mkono wako, yani una relax ili uzi wako upate kuwa na mawimbi mawimbi. Yes, as you can see, kwa utakuwa unasokota unaacha nafasi kama hivi ambavyo unaona tunafanya kwa siku hii ya leo. Baada hapo utavuta ule uzi mmoja ambao unatumia kusokotea kama hivi ambavyo nitakuonyesha hapa. Utavuta kama hivi kisha utaachanisha kidogo mawimbi yako, kisha utasokota tena hivyo hivyo mpaka utakapokwenda kuimalizia nywele yako. Naomba nikwambie kwamba upande wa chini utafunga, hakikisha unafunga lock ambayo itafanya nywele yako isiharibike au uzi wako usifumuke kabisa. Hii ni nywele ya uzi. Unaweza ukaniambia katika sehemu ya comment, je, nywele hii kwenu mnaihitaje? Hii ni nywele ambayo imekuwa ikitrend sana sana sana. Yes, mwishoni tunaweka lock kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo kwa wale ambao mtatamani kusuka nywele hii, karibuni sana katika beauty salon yetu. Tunasuka kwa gharama ndogo kabisa. Wasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo unaziona katika screen yako. Ya, vile vile katika comment usiondoke bila kuniambia unatamani kujifunza nywele gani kupitia YouTube channel hii, kwa sababu tumedhamiria kukufundisha vitu vingi kwa njia rahisi kabisa upate kujikwamua kiuchumi. In case kama ulikuwa haufahamu kusuka, basi tutakufundisha kwa upendo kabisa mpaka uweze kusuka nywele mbalimbali. Okay, kama hukuelewa butu la kwanza, tutakwenda kuelekeza tena kwenye butu la pili. Kata nywele yako, kisha chukua uzi wako special kabisa kwa ajili ya kusokotea nywele yako. Yes. Uzi mmoja tu ndio ambao tutautumia sasa katika kusokota. Kwa kama unataka nene, na maana utapanga nyuzi zako nyingi. Kama unataka za wastani, unaweza ukaweka tu za wastani kama hivi ambavyo tunaweka sisi kwa siku hii ya leo. Sisi tunaweka za wastani tu. Yes. Kwa tunaendelea.
Na umekuja hapo na chimpua.
Ya, kwa naomba nikwambie kwamba kusuka sio kitu kigumu kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakichukulia. Kusuka ni swala tu la urahisi na utayari. Ya, kwa wale ambao mnatamani kujifunza, naomba usikose kutembelea page yangu ya Instagram, natumia Farida Makeup Artist. Ingia Instagram kisha ni follow. Baada hapo tutaendelea na mambo mengine. Naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao mnatamani kujifunza, tuna madarasa ya jioni kipindi hichi cha mwezi huu. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0657292650. Kwa wale ambao mpo makazini na jioni mnatamani kujifunza, tunakaribisha sana Tegeta Azania. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Hakikisha unafika ofisini kwetu kwa ajili ya kuchukua fomu pamoja na maelezo mengine. Tunafundisha kwa vitendo na kwa upendo kabisa. Karibuni sana katika beauty salon yetu. Yeah, na kwa wale ambao mnakuja asubuhi pia karibuni katika madarasa yetu kwa mafunzo zaidi na zaidi. Tutaanza kusuka nywele yetu tena hii nyingine ambayo unaiona hapa. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaniambia unatamani kujifunza nini, tukufundishe kupitia YouTube channel hii. Sokota uzi wako taratibu kabisa kuelekea upande wa juu. Hakikisha haukazi, kwa sababu ukikaza nywele yako haitakuwa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Kwa hakikisha nywele yako hauikazi kabisa, just relax na suka nywele yako. Yes. Kwa kisha utavuta. Baada hapo utailegeza. Unalegeza ili upate mawimbi. Kwa hiyo yapo mawimbi yanayotofautiana. Kuna mawimbi mengine unakuta yamesogeleana, mengine hayajasogeleana. Ya kwetu sisi yanakuwa hayajasogeleana sana, yanakuwa ni yako tu wastani. By the way ni mazuri na yanavutia zaidi. Kisha utasuka kama hivi. Achanisha kabisa. Yeah. Upande wa nyuma nazidi kukusisitizia, hakikisha unaweka lock, hakikisha unafunga vizuri nyuma ili uzi wako usiachie. Vile vile naomba nikwambie kwamba nywele hii ni nzuri na inampendeza mtu wa aina yeyote yule. Mbali na hapo ni rahisi kabisa katika kuisuka nywele hii hapa. Yeah.
Kwa tunaendelea kuisuka nywele yetu taratibu, kisha baada ya kusuka sasa tutakwenda kuonyesha jinsi ambavyo tutastyle upande wa mbele. Style upande wa mbele tumekuwa tukiwafundisha style za design tofauti tofauti. Tunasuka sometimes tunasuka zigzaga, wakati mwingine tunasuka tu mistari ya kawaida ya kwa urahisi kabisa. Ya, kwa hiyo tutaendelea sasa kustyle upande wa mbele. Kwa hiyo mbele utaamua una style vipi, either usuke utumbo kichwa kizima au hata ustayle zigzaga. Zigzaga nyingine unaweza ukasuka upande wa chini, ukasuka mistari kisha ukapitishia zigzaga upande wa juu as hivi ambavyo tutakuonyesha sisi. Ya, unaweza ukakutanisha nywele yako kisha ukasuka zigzaga ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Japo sio lazima sana. Yaani ni wewe tu utaamua utastyle vipi. Kama utastyle kama sisi pia ni vizuri, kwa sababu kila siku tumekuwa tukionyesha style ambazo zitakuwa ni mpya. Nywele hii ni nzuri sana sana. Kwa tutaendelea kusuka nywele yetu, kisha utaunganisha zigzaga yako. Yes, kama hivi ambavyo unaona. Kwa nazidi kusisitiza kwamba kusuka ni rahisi sana na nywele hii ni nzuri. Pia unaweza ukatuambia kama umeipenda. Kama umeipenda, namba zetu za simu ni kama hizi ambazo unaziona katika skrini. Kwa wale ambao mtatamani kusuka, basi tunawakaribisha sana sana sana. Yeah. Kwa ni 0657 2926 50. Karibuni sana katika beauty salon yetu, tunasuka kwa gharama nafuu kabisa. Namba nikwambie kwamba anayesuka kwa siku hii ya leo alikuwa hajui kabisa, kajifunza na hatimaye ameweza. Nasuka ni mwanafunzi wetu, alikuja hajui kabisa kabisa, yani hajui chochote, lakini for this time anafahamu kila kitu. Yeah. Karibuni sana sana. Kwa wale ambao mnatamani kusuka pia tunazidi kuwakaribisha katika beauty salon yetu. Yeah, and finally tutakwenda kumalizia upande wa nyuma. Kisha baada hapo sasa unapomalizia nywele yako kule ambapo ulifunga, basi hakikisha unakwenda kuzimalizia zile nywele ambazo zilikuwa zinaning'inia, hakikisha unakwenda kuzikata zote ili upate kuwa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Yaani muonekano wako usiwe mbaya wa nywele yako isiwe nyingine imening'inia au vipi, hapana. Kwa hiyo utaikata kisha kuipa uhuru muonekano wa nywele yako. Watu wengine huwa wanafunga, lakini sisi huwa wanachoma, lakini kuchoma sio swala lazima sana. Yes, kwa hiyo unaweza ukaamua usichome, ukaacha tu nywele yako hivyo hivyo, ukaifunga vizuri na kuikata nywele yako. Kwa sio lazima. Yeah. Kwa tutaimalizia nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Na hakikisha unapokata uzi zisipishane sana, zikipishana itakusumbua baadaye, lakini zinapokuwa hazijapishana zinakaa vizuri zaidi. Kwa naomba uzingatie swala hilo, uzi zako zisipishane sana. Kisha utakata tu kama hivi ambavyo unaona tunakata. Kwa baada ya kukata hapo, nywele yako itakuwa imekamilika, na kinachofuata nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Naomba nikusisitize usiondoke bila kusubscribe channel yetu. Kama ambavyo tunashare ujuzi wetu kwako, naomba ushare video hizi kwa watu wengine ili watu wengi sana wapate kujifunza, hasa wale ambao wanatamani kutumia fursa hii ya ususi na wajue ni jinsi gani au ni wapi wanaweza kujifunza kwa gharama ambayo itakuwa ni nafuu kabisa. Kwa hiyo share video yetu, kama una chochote tuandike katika sehemu ya comment ambacho unatamani kujifunza kupitia YouTube channel hii. Jina langu ni Farida Othman. Endelea kuwa nami, endelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram huwa natumia Farida Makeup Artist. Ingia Instagram kisha tafuta Farida underscore makeup underscore artist, yani Farida Makeup Artist. Nakumbushia namba yangu ya simu ni 0657 2926 50, na huu ndio muonekano wetu wa mwisho. Beauty is our business. Niseme asante na kwaherini. Bye bye.